Chama kuhusu kugombea nafasi mbalimbali kwa maana kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka huu, kwa maana ya urais wa Tanzania na ubunge na udiwani. Na mbele yetu ni mkurugenzi wa uchaguzi wa chama ndiye atakayekuwa msemaji wetu kwa siku ya leo. Karibu ndugu Reginald Munisi.
Jamani, habarini za ni mchana sasa. Habarini za mchana, sio ni asubuhi. Ni washukuruni kwa kuja na karibuni sana Chadema. Leo tutakuwa na jambo fupi tu kama alivyosema Mheshimiwa Makene hapa, tunazungumzia kuhusiana na mchakato wa ndani ya chama. Lakini kabla sijazungumza kuhusiana na mchakato, niseme mambo machache tu. La kwanza, katika harakati zilizofanyika miaka ya 60 na kwa Tanzania mwaka 61, wazee wetu walitumia kila namna, wengine ilikuwa ni kwa mtutu wa bunduki, wengine walilipa gharama kubwa sana ili tuweze kujitawala. Na mkoloni kimsingi alikuwa anafanya mambo yote ambayo yanafanyika na serikali, iwe ni kujenga shule, kuleta maji, lakini hatukutosheka. Tukasema sisi kama nchi ni lazima tuwe huru, na msingi wa uhuru ni kujitawala. Na katika kujitawala tukasema hivi, viongozi wetu tutawapigia kura alimradi mshafikisha miaka 18. Ninasema hili ili kuwakumbusha Watanzania wote umuhimu na uzito wa jambo ambalo linaenda kutokea Oktoba tarehe 25. Msingi wa uhuru wa nchi yoyote ni wananchi kujiamulia ni nani awe kiongozi wao. Sasa kwa Tanzania mihimili iko mitatu. Mihimili ambayo inahusika kwenye uchaguzi wa tarehe 25 Oktoba ni miwili. Muhimili wa kwanza ni serikali, na tukizungumza serikali tukumbuke kwamba kuna utumishi wa umma, civil service, alafu kuna ile serikali yenyewe ambayo ni rais, waziri mkuu na mawaziri wake na manaibu waziri. Kwa hiyo wale makatibu wakuu, watendaji wakuu wa idara mbalimbali za serikali, gavana wa benki na kadhalika hawahusiki kwenye uchaguzi huu. Wanaohusika ni wale ambao tuunda serikali ambayo itakuwa na rais, waziri mkuu pamoja na mawaziri. Muhimili wa pili ambao unaenda kufanya uchaguzi, unahusika kwenye uchaguzi huu, tunaenda kujiamulia ni nani waongoze, ni watu wanaohusika kwenye kutunga sheria. Kuna wale ambao wanatunga sheria za taifa kwa maana ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna wale ambao mamlaka yamegatuliwa inaenda kwenye halmashauri kwa maana ya madiwani. Utumishi wa umma wa bunge, katibu wa bunge na watendaji wote wakuu wa idara wale hawahusiki kwenye uchaguzi. Wakurugenzi wa halmashauri na wakuu wa idara mbalimbali kwenye halmashauri, watendaji wa vijiji hawahusiki kwenye uchaguzi huu. Wanaohusika kwenye muhimili huu wa kutunga sheria ni wabunge, na kwenye ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa ni madiwani. Sasa kwa utaratibu wa nchi yetu na sheria tumeamua kwamba watu wenye jukumu la kutuletea hao watu wa kuwachagua ni vyama vya siasa. Bado mchakato wa kuwa na mgombea huru haujaweza kuafikiwa na kuweza kutekelezwa. Kwa hiyo vyama tumeziambia tafuteni watu, mwapike, mwalete, waje waombe ridhaa. Kwa hiyo kama chama cha siasa Chadema na sisi tumefanya kazi kubwa sana ya kujaribu kuandaa viongozi ambao tunaamini wanafaa, viongozi ambao tunaamini kwamba wakiweza kupewa ridhaa basi wataweza kuipeleka hii nchi hii mbele. Sasa tulianza na mchakato wa kwanza, tuliwaambia watu watie nia. Wakatia nia kwenye ubunge, wametia nia kwenye udiwani, wametia nia kwenye urais.
Na baada ya mchakato huo sasa, kamati kuu imekaa ikapitia taarifa ya hali ya watu waliojitokeza, ni kina nani wamejitokeza na kadhalika, tarehe 26 Julai, na kuamua sasa kutangaza mchakato wa ndani ya chama kwa ajili ya kuwapata wagombea. Sasa hapa leo nitaisemea mchakato wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na udiwani kwa maana serikali za mitaa kwa upande wa bara. Ofisi ya makao makuu ndogo ya Zanzibar nao watafanya mikutano yao na waandishi wa habari ili waelezee kuhusiana na mchakato wa kugombea nafasi ya rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wakilishi wa Baraza la Wawakilishi na udiwani wa wadi kule Zanzibar. Nianze na nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, utaratibu wetu lazima wagombea wetu waweze kujaza fomu. Fomu ambazo zinatolewa kikanuni na kwa mujibu wa katiba yetu. Na lengo la fomu ni kuthibitisha sifa alizonazo na kuangalia kama anazo sifa zinazostahili angalau kuweza kugombea nafasi hiyo. Kwa zipo sifa ambazo ni za kikatiba, za kisheria, tunataka kuzijua anazo, na kuna sifa za ndani ya chama ambazo zinampima kama huyu mtu, je, anajua chama, anasimamia sera za chama ambazo tushazizindua, nadhani wengi wenu mnazijua, ataweza kweli kuzitetea na kuzisemea sera zetu na misimamo yetu kama chama. Kwa hiyo hizo sifa ataangaliwa zote. Sasa mchakato wa ugombea urais utakuwa wazi kuchukua fomu kuanzia tarehe 4 Julai mwaka huu. Watu wote wenye nia ya kugombea nafasi ya urais, ama wao ama mawakala wao, watafika hapa makao makuu na kuchukua fomu kutoka ofisi ya katibu mkuu. Baada ya kuchukua fomu hizo, watakuwa na muda wa kwenda kuzijaza na kuomba udhamini. Tunataka kila mgombea adhaminiwe. Wanachama akawashawishi, wamwambie, waseme huyu tunamdhamini aende kwenye hatua zinazofuata akagombee. Udhamini wetu utakuwa kwa urahisi kama ifuatavyo. Mgombea urais au wakala wake baada ya kuchukua fomu atalazimika kwenda kukusanya wadhamini kwenye kanda zetu zote 10. Mtafahamu Chadema sisi tunaamini katika mfumo wa kanda na tumeunda kanda 10. Kuna kanda 8 za bara, kuna kanda 2 za Zanzibar. Zanzibar ni Unguja na Pemba. Bara kuna kanda ya Pwani, kanda ya Kusini, kanda ya Kati, kanda ya Nyasa, kanda ya Magharibi, kanda ya Victoria, kanda ya Serengeti na kanda ya Kaskazini. Sasa kila mgombea kwenye kanda zote hizi 10, kwenye kila kanda lazima apate wadhamini wasiopungua 100. Ofisi zetu za kanda zitakuwepo kwa ajili ya kuwasaidia kuratibu sehemu ambapo watu wanaweza kwenda kudhamini. Hatutataka wagombea waende huko bila kuwa na uratibu wa namna yoyote. Tutatumia ofisi za kanda kwa ajili ya kuratibu udhamini na tutawapa maelekezo pindi wanapokuja kuchukua fomu ili tuweze kujiratibu vizuri, aidha wao au mawakala wao wanapoenda kutafuta udhamini kwenye hizo kanda zote 10. Kwa hiyo kwenye kila kanda apate wadhamini wasiopungua 100. Na sharti la udhamini, tumeweka sharti, si mwanachama tu. Tumesema hivi, kamati kuu imeamua ifuatavyo: udhamini utatolewa na mwanachama ndio, lakini mwanachama huyo asiwe mjumbe wa mkutano mkuu wa chama ambao mwisho wa siku ndio tutakuja kupiga kura ya kuamua ni nani awe mpeperusha bendera wetu wa nafasi ya urais. Kwa hili sharti naomba niwakumbushe watu wote wenye nia na viongozi wetu wote ambao wanajua ingia kwenye mkutano mkuu, wao wasubiri zamu yao baadaye kwenye mkutano mkuu na wataweza kufanya maamuzi. Zoezi hili litaendelea na kuisha saa 10 jioni siku ya tarehe 19 Julai. Kwa hiyo kuanzia tarehe 4 mpaka 19 Julai saa 10 jioni, wagombea lazima wao wameshakamilisha zoezi lao la kujaza fomu, udhamini na kuwasilisha fomu zao hapa makao makuu, pamoja na viambatanisho vyote vilivyosema kwenye fomu, stakabadhi ya malipo ya fomu na vitu vingine vyote vinavyotakiwa, ikiwemo pamoja na kusaini ile mwongozo kuhusiana na rushwa. Tarehe 22 Julai, kamati kuu itakaa na katibu mkuu atawasilisha taarifa ya watu ambao wamejaza fomu, kurejesha fomu, ili kamati kuu sasa iweze kufanya maamuzi, kuchakata taarifa za waliomba na kuweza kupendekeza majina au jina kati ya wote ambao watakuwa wamejaza fomu kwa ajili ya kwenda kwa baraza kuu, ili na wao waseme sasa ni nani ambaye wanadhani anafaa. Manake kamati kuu inafanya ya awali. Kamati kuu ikimaliza inapeleka baraza kuu jina moja au zaidi. Majina yanapelekwa kwenye baraza kuu, basi baraza kuu nalo linachakata, wanaamua ni nani ambao kati ya hao ambao wamependekezwa basi aende hatua zinazofuata, ambapo ni kikao cha uteuzi, ambapo ni mkutano mkuu. Mkutano mkuu wetu unatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Julai. Kwa nategemea tarehe 29 Julai basi vikao hivi vyote vitakuwa vimekaa. 28 itakaa baraza kuu, tarehe 29 itakaa mkutano mkuu, ambao huo sasa ndio utaamua sasa ni nani atapeperusha bendera kwa niaba ya Chadema. Hilo ni kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nafasi ya ubunge, wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, fomu zitaanza kutoka kuanzia tarehe 4 Julai na zitapatikana kwenye ofisi za majimbo, ofisi za kanda, zitapatikana pia kwenye tovuti ya chama. Kwa hiyo kote huku wanaweza kupata fomu. Wagombea wote watatakiwa kuchukua fomu, wazijaze, waombe udhamini na kuziwasilisha zile fomu kwa makatibu wa majimbo au wilaya kwa ajili ya michakato inayofuata. Warejeshe kwa katibu wa jimbo ambapo anagombea. Isije mgombea akarudisha kwenye jimbo ambalo halimhusu. Warudishe fomu zao kwenye jimbo ambalo wanagombea. Baada ya mchakato wa fomu ambao utafungwa tarehe 10 Julai saa 10 kamili jioni, kutakuwa na hatua mbili ambazo zitafanyika kwenye ngazi hiyo hiyo. Hatua ya kwanza, wagombea wote wataitwa na kamati za utendaji za jimbo. Kamati tendaji za jimbo zitawahoji, kuwauliza, kujua sifa zao, wanachama wao, uadilifu wao na maono yao. Na mara hii tumeweka hatua mbili kwenye kamati ya utendaji. Hatua ya kwanza, watakuwa na fomu ya kumpa maksi. Nasema kwenye hii muono mnaonaje? Sawa sawa, sera zake unampa maksi. Wakishamaliza hizi za maksi za mtu, elimu yake wanampa maksi. Halafu wanakaa sasa kujadili upande wa kisiasa. Manake kama nilivyosema, utumishi wa umma kama makatibu wa wizara wanaajiriwa kwa sifa zao tu. Wabunge wanaajiriwa kwa kukubalika kwao. Kwa hiyo hatua ya pili tutataka sasa waangalie na washaurizane kati ya hawa ni nani wanadhani anakubalika. Wakishakamilisha mchakato huo, hawatakata jina hata moja. Wataenda kwenye kura za maoni. Wataenda kwenye kura za maoni ambazo zitafanyika kwenye mikutano mikuu ya jimbo.
Kura za maoni zitakupa mwelekeo wa wanachama wanadhani ni nani wanadhani apeperushe bendera ya Chadema kwenye jimbo husika. Mara baada ya kura ya maoni, kamati tendaji nayo itakaa tena, ili sasa baada ya michakato yote hii miwili, wamewapa maksi, wamefanya kura za maoni, wapendekeze na wafanye uteuzi wa awali. Maanake wanafanya uteuzi wa awali, wafanye uteuzi wa awali wa nani wanadhani apendekezwe kugombea nafasi ya ubunge. Mchakato huu wote wa kura za maoni kwa ajili ya nafasi ya ubunge utasimamiwa na kanda. Kwa kanda zitaratibu mchakato wote, zitakusanya taarifa hizi zote. Baada ya hapo, kamati tendaji ya kanda itakaa baada ya kupokea zile taarifa, nao watatoa maoni yao kuhusiana na kila mgombea. Halafu taarifa zote hizo zitaletwa kwa katibu mkuu kwa ajili ya kupelekwa kwenye kamati kuu, ambapo kamati kuu itafanya uteuzi wa mwisho. Kamati kuu itakayofanya uteuzi wa mwisho kwenye nafasi ya ubunge itakaa tarehe 30 na tarehe 31 Julai. Hiyo ni kwa nafasi ya ubunge wa majimbo. Kwa nafasi ya udiwani, fomu zitapatikana kwenye ofisi za kata, kwenye ofisi za jimbo na kwenye mitandao kama zingine zote. Watatakiwa kujua kuchukua fomu, kujaza fomu na kuzirejesha. Na tarehe za kuchukua na kurejesha fomu kwa upande wa udiwani ni kuanzia tarehe 17 Julai na mwisho kurejesha fomu ni kuanzia tarehe 11 Julai na mwisho kurejesha fomu ni tarehe 17 Julai saa 10 kamili. Warudishe kwa katibu wa kata ambayo wanagombea. Baada ya hapo, nao kama kwenye mchakato wa ubunge, basi wataingia kwenye zoezi la kura ya maoni. Wataanza kwanza kuhojiwa kwenye kamati ya utendaji ya kata ambayo nao itawapa maksi kama walivyofanya kwenye ubunge. Baada ya hapo watapigiwa kura ya maoni ili wanachama nao kwenye mikutano mikuu ya kata, wanachama nao waseme ni kina nani. Ni kamati ya utendaji ya kata itakaa tena baada ya kura ya maoni ili na wao kufanya uteuzi wa awali, na taarifa zote hizi zitaletwa kwa katibu wa jimbo, kwa sababu kamati tendaji ya jimbo ndiyo ambayo inafanya uteuzi wa mwisho kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa kamati tendaji za majimbo tunazitarajia baada ya kura za maoni ambazo tunategemea zitafanyika kati ya tarehe 20 na tarehe 23 Julai za udiwani, 20 hadi 23 Julai. Na mtaona hizi zinachelewa kidogo zile za ubunge, ili kama mtu anaona kwenye nafasi ya ubunge labda hakwenda vizuri, aweze pia kuomba nafasi ya udiwani. Tusije tukapoteza watu ambao tunajua kabisa wana uwezo mzuri tu, inawezekana kasitosha kwenye ubunge lakini akatosha kwenye udiwani. Basi tarehe 23 tutamaliza kura za maoni na tarehe 24 nchi nzima kamati za utendaji za majimbo zitafanya kazi ya kuteua wagombea watakaopeperusha bendera ya Chadema. Kwa upande wa viti maalum, mchakato wao umesemwa kwenye mwongozo ule wa BAWACHA, Baraza la Wanawake. Lakini kwa faida ya wale ambao wana nia, tarehe zao za kuchukua na kurejesha fomu kwa ubunge na tarehe ya kura ya maoni ni ile ile kama ya ubunge wa jimbo. Kwa hiyo siku hiyo watapiga kura ya maoni ya ubunge wa jimbo, mkutano mkuu wa chama, mkutano mkuu wa BAWACHA utapiga kura ya maoni kwa ajili ya mbunge viti maalum, na michakato mingine itaendelea vivyo hivyo kwa udiwani. Kata zitapiga kura za maoni, baadaye kwenye wilaya pale mkutano mkuu utapiga kura ya maoni kwa ajili ya kupanga wale wagombea wote. Halafu taarifa zote zitaendelea mbele, zitakuja kuchakatwa, kwa sababu mkumbuke kwamba nafasi ya udiwani viti maalum na nafasi ya ubunge viti maalum mwisho wa kupeleka ni tarehe 25 Septemba.
Kwa hiyo kamati kuu itakuja kukaa baadaye, baada ya michakato mingine yote na kupima utendaji kazi wao, maana wamependekezwa na kadhalika, na kufanya maamuzi ya mwisho ya uteuzi kabla ya tarehe 25 Septemba 2010. Kwa hiyo ni waendelee tena kuwakumbusha kwanza Watanzania wote umuhimu wa zoezi tunaenda kulifanya. Maana ya uhuru, maana ya kujitawala ni kuweza kuamua ni nani sisi tunamtaka, si mtu mwingine atuamulie. Lakini la pili ni kukaribishe wanachama wote wa Chadema, kwanza wale waliotia nia, maana kuna walitia nia na kuna wengine walikuwa na viziana wanasubiri kwamba wengine watie nia aone kama maji parefu au pafupi. Basi sasa ni wakati wa kuchukua fomu, tuwajue wagombea wote ili michakato ya ndani tuikamilishe, tuwaletee Watanzania wagombea bora wanaokubalika ambao wakichaguliwa wataweza kuitendea haki nchi hii. Ndugu wanahabari, kwa hatua ya sasa ninaomba niishie hapo.
Nashukuru sana mkurugenzi wa uchaguzi Mheshimiwa Reginald Munisi kwa taarifa hiyo kuhusu mchakato ndani ya chama, kwa sababu naamini imekuwa very straight. Tutakuwa na maswali machache kutoka kwa waandishi wa habari matatu, lakini pia kuna statement hapa tayari tumeshaiandaa ya maelezo yote ambayo ametoa mkurugenzi wa uchaguzi. Kama kuna maswali kwa ajili ya ufafanuzi wowote ule au maoni kutoka kwa waandishi wa habari, tutachukua walau maswali matatu kwa mikono mitatu. Kama hakuna, tunaomba kuwashukuru kwa kutuelewa vizuri kuhusu tangazo letu la siku ya leo. Tunawashukuru sana kwa makao makuu ya chama tena. Karibuni.
Jamani, asanteni na karibuni sana.